Ndivyo Biblia inavyosema. Lakini inazungumziwa hayo yote yalipandwa au yalipandikizwa juu ya mtoto baada ya kuzaliwa kwake. Siku ya kuzaliwa yalitendeka hayo. Sasa yanapotendeka mambo ya namna hiyo ya kimila na taratibu mbalimbali, siku ya kuzaliwa, hayo yanapandwa yawe maisha ya mtu. Nilisema hivi jana, kama siku ulipozaliwa waliandaa sherehe, ile sherehe iliandaliwa kwa ajili yako. Kama siku ulipoandaliwa waliandaa na ngoma, zile ngoma zilipigwa kwa ajili yako. Kama siku ya kuzaliwa waliandaa pombe, zile pombe zilinywewa kwa ajili yako. Kama siku ya kuzaliwa waliandaa nyimbo, zile nyimbo ziliandaliwa kwa ajili yako. Kama siku ya kuzaliwa kiliandaliwa kitu chochote cha kiasili, kukawa na watu wa asili, yale yote yalikuwa yameandaliwa na kufanywa kwa ajili yako uliozaliwa. Usingezaliwa wewe au asingezaliwa mtu, yale yasingefanyika. Lakini kwa sababu yuko aliyezaliwa wa asili hiyo, kwa hiyo yakafanyika mambo ya asili ili kuvuvia nguvu za asili juu ya huyo mtoto, ili anaishi awe na asili yake. Na kama kwenye asili kuna miungu, basi rasmi siku ile mtoto anakabidhiwa kwa miungu ile kupitia ibada zile na taratibu zote zinazofanywa hiyo siku za kiasili, manake zinafanywa